Roma Mkatoliki ameamua kutoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya wasanii ambao wanaamini kwamba wanachukiwa na mashabiki zao kisa wao wanaisapoti CCM, ama wanachukia mashabiki zao kisa ama wanachukiwa na mashabiki zao samahani, kisa mrengo ambao wameamua kuuchagua. Sasa Roma ametoa ufafanuzi na kusema kwamba kinachofanya wasanii wachukiwe sio kwamba wamechagua kuwa CCM, maana kuwa CCM sio makosa, maana pia kuwa Chadema haimaanishi kwamba ndio uko sahihi, lakini kinachofanya wasanii wachukiwe ni kwamba wanashinda kukemea maovu ambayo yanafanyika ndani ya CCM, wanashindwa kukemea na kusimama upande wa raia. Sababu gani? Unasema kwamba kusupport chama sio lazima uwe unasupport kila kitu ambacho unakifanya. Wakifanya mazuri unawasifia, na wakifanya mabaya pia usiogope kuwakemea, usiogope kuambia ukweli. Sasa Roma amesema kwamba wasanii wameamua kuchagua CCM ambayo ni sawa, lakini CCM mbona akifanya makosa wasanii wanayafumbia macho? Ndio kitu ambacho Roma amekifanya na amekisema, lakini pia amepigia mfano, ameweka picha hii hapa ambayo unaiona kusema kwamba haya jamaa, nataka ni nukuu caption ambayo alikuwa ameiandika, sema kwamba wasanii hamchukii kwa kuwa mko CCM wala hakuna anayeambiwa muwe Chadema. Mnachukia kwa sababu hamsimami na issue za raia, hampazi sauti kwenye changamoto zao. Hao brothers hapo juu ni wa CCM lakini umma uliwapenda. Why? It's okay kuwa CCM lakini kemea unapoona haki haitendeki, simple tu mbona. Sema Roma ameandika mambo machache sana lakini yana ujumbe mkubwa na ana ujumbe wa kweli sana ndani yake. Anapigia mfano Polepole. Polepole ni Humphrey Polepole alikuwa ni CCM na alikuwa tayari ameshapewa kazi kabisa na serikali ya CCM, alikuwa ni balozi, lakini yeye aliamua kujiuzulu ubalozi wake sababu kutokana na kwamba serikali ambayo ilikuwa imempa kazi hiyo ilikuwa haitendi haki, yeye akaamua kujiuzulu kabisa na kusimama upande wa raia, ndio maana akatokea kupendwa. Lakini yeye hamna hata siku moja ambayo alisema kwamba ameikacha CCM sasa ameingia Chadema. Yeye aliendelea kuwa kujulikana kama mwanachama wa CCM, lakini mwanachama wa CCM ambaye alikuwa anakemea maovu yote ya CCM. Mfano mwingine mzuri ambao ameupigia ni mfano wa Askofu Gwajima ambaye ni CCM kabisa, na yeye alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa amechaguliwa kupitia tiketi ya chama cha CCM, lakini akaa anasimama na kupinga swala zima la utekaji. Yeye alikuwa kwa aongelei mambo mengi sana, yeye alikuwa anapinga utekaji tu, ndio maana alitokea kuchukiwa kabisa na wana CCM, lakini unapata kabisa kwamba waliokuwa hawasapoti CCM walikuwa kwenye mrengo tofauti. Wengi wa Chadema walitokea kumpenda sana Askofu Gwajima kutokana na kwamba yeye pamoja na kuwa ni CCM, lakini alipinga maovu ambayo yalikuwa yanafanyika ama yanashuhudiwa ndani ya serikali ya CCM. Ndio kitu ambacho Roma amekisema kwamba wasanii wasidhani kwamba kinachofanya wachukiwe ni kwamba wamechagua kuua mrengo wa CCM. Hapana, wao wanasifia kila kitu ambacho kinafanyika na serikali ya CCM, hata ni kitu ambacho kinaudhi raia, kitu ambacho ni cha ukandamizaji, kuwanyima haki na kuwatesa raia, lakini wao wanasapoti tu. Sasa Roma amesema kwamba chagua kuwa CCM ndio, lakini mama akikosea, serikali ikikosea, uwe mstari wa mbele kuja kukemea. Swala zima la utekaji, swala zima la polisi kutumia nguvu nyingi hususan kwenye maandamano ya Oktoba 29 yaliyoshuhudiwa, mauaji na vitu kama hivyo. Wasanii wengi, hamna msanii hata mmoja ambaye ametokea kukemea. Zaidi zaidi kuna wasanii kama vile Wakazi, tutakubaliana naye kwamba yeye amekemea waziwazi baadhi ya mambo ambayo anahisi kwamba hayako sawa kwenye serikali ya CCM. Na kuna wasanii kama vile Rosary, kuna wasanii kama vile Rose Ndauka ambao wamechagua kusimama upande wa mashabiki zao. Of course kuna huyu Rhymes of Magic Attraction Roma Mkatoliki pia. Alafu pia kuna wasanii wachache sana ambao walichagua kusimama na raia, na sio kwamba wasanii hao ni Chadema. Ni msanii tu ambaye ameamua kusema kwamba CCM kinachofanyika sio kizuri. Sasa Roma amewapa ufafanuzi na nadhani kwamba utakuwa unakubaliana naye kwa asilimia fulani. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi hiki ambacho amekisema Roma Mkatoliki kuambia wasanii na kuwafafanulia kwamba hawachukiwi kutokana na kwamba wao ni CCM, lakini wanachukiwa kutokana na kwamba wanasifia kila kitu ambacho kinafanyika na CCM, mpaka kitu kiovu, kitu kibaya, kitu ambacho kinakandamiza raia, wao bado wanasifia tu. Nipe maoni yako.